Maana tunaishi. Alitoka wa kwanza, wa pili, huyu ni karibu anakuwa wa tano sasa. Naona kuna mchezo unafanyika.
Ni kwamba ina maana nyinyi wenyewe kwamba ni kwamba mnazungukana, si ndio?
No, ndio.
Sasa kama mnazungukana kwa mpaka sasa hivi kama familia labda mmeamua nini?
Sisi kama familia tumekaa kikao, tuchange twende kwa wataalamu,
Mnafikiri kwamba mtaalamu anaweza akawa ndo mtatuzi wa hilo tatizo?
kwa sababu ya mchezo kama huu.
Ya, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel hii? Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tunaomba uweze kulike, kushare, kusubscribe, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata new update ambazo zitakuwa zinakujia hivi punde. Mbele yako ni ndugu wa marehemu yule ambaye amejitupa juu ya ghorofa. Sasa leo tumekuja kuweza kupiga story mbili tatu juu ya kinachoendelea kwenye familia. Tumesikia mengi, marehemu ameacha mali, ameacha magari, lakini pia tumeona kwenye chaneli hii ni kwamba ndugu wanaanza kugombana, lakini sasa siku ya leo tunataka tupate hitimisho kwamba nini ambacho kinaendelea. Mambo vipi kaka?
Salama, habari yako mzee?
Salama, habari ya uzima?
Salama kabisa, za kazi.
Njema kabisa. Pole na msiba ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu.
Kweli Mungu ni mwema, lakini nafikiri ni ya wote, si ndio?
Ni mipango ya Mungu.
Yeah. Wewe unavyofikiri labda mheshimiwa, unafikiri kifo labda cha ndugu yenu sasa, ndugu yenu kwamba mnafikiri kilikuwa ni kifo cha kawaida?
Hapana, nahisi kuna mbinu fulani katika familia yetu, mtaalamu anaweza katusaidia.
Na labda mmepanga kwamba kuanza kwenda lini labda?
Nafikiri kuanzia Jumatano, Alhamisi nafikiri tutaenda, maana tumeamua kuchanga karibu 50,000 50,000. Nafikiri inaweza kafika milioni 3, maana wamesema kwa mtaalamu mpaka tuwe na milioni 3.
Kwamba manake anaweza akatatua hilo tatizo.
Anaweza kalitatua tatizo hili.
Watazamaji wanataka wafahamu kwamba wewe ni nani kwenye familia.
Mimi ni mjomba wa marehemu.
Wewe ndo mjomba marehemu.
Ndiyo.
Okay. Labda mjomba wako labda unafikiri labda mpaka akajitupa labda kwenye gorofa, kwa sababu automatic, yani kwa hali ya kawaida mtu si rahisi kupanda juu ya gorofa na akajitupa mpaka chini akafariki. Wewe ulichukuliaje baada ya kusikia mjomba wako amejitupa kwenye gorofa?
Kwa hali kama ile, kwa mtu mwenye akili kabisa timamu hawezi kujirusha, lakini kwa sababu ya mchezo hiyo ilisababishwa na mchezo kama hiyo, ndo akaamua kujirusha.
Na wewe labda ilikuchukua muda gani kuamini kwamba kweli mjomba wako amefariki?
Mimi nilizipata taarifa, nilikuwa nimesafiri kidogo, nilikuwa Sumbawanga huko. Baadaye wakanipigia simu kwamba mjomba wangu kajirusha kwenye ghorofa. Nikaanza kujiuliza kama na kweli, mbona tumeachana vizuri? Kama ni kweli hapa mtu mwenye akili timamu hawezi kujirusha hivi hivi, kuna sababu.
Okay. Labda kwa upande wako sasa, kwa upande wako mali labda mmeweka ziwe chini ya nani sasa, kwa sababu inasadikika kwamba marehemu aliacha mali nyingi sana na alikuwa ni tajiri, aliacha pesa nyingi sana. Labda sasa hizo mali ni kwamba kuna mtu ambaye mmemteua awe msimamizi au zinasimamiwa na nani, au zinasimamiwa na kuna mtu ambaye mmemteua asimamie hizo mali?
Upande wa usimamizi wa mali kuna kaka yake mkubwa ambaye ndo anafatana, ndo tumemuweka kama msimamizi wa mali hizo.
Aha. Lakini inasadikika marehemu alikuwa hana mke wala mtoto, ni kweli?
Ni kweli alikuwa bado kijana mtafutaji tu, lakini nje ana watoto.
Nje ana watoto. Kwa hiyo wewe kumbe alishawahi kudokeza kwamba nje ana watoto.
Aliwahi kuniambia ana watoto wawili, wa kike na wa kiume.
Na hao wanawake labda walifika kwenye msiba au maana kwenye msiba pale tuliona kuna yule mama ameinuka akasema yeye na yeye anadai haki yake pia ni mume wake, ni sahihi?
Yule ni mchepuko ya siku hizi. Kwa mfano toka alivyozaa watoto ni kwamba hajawahi kututambulisha kwamba huyu ndo mke OG au fake. Kwa hiyo wote ni michepuko tu.
Kwa hiyo ina maana mjomba wako alikuwa na michepuko sasa, si ndio?
Kijana akiwa na hela siku zote lazima mambo yanakuwa mengi, mchepuko lazima itamshobokea.
Aha. Kwa upande labda sasa wa vifo, vifo kama hivi ni kifo cha kwanza au kwenye ukoo wenu ndo asili kwamba vifo kama hivi huwa vinatokea mara kwa mara?
Katika familia yetu naona huwa vinatokea mara kwa mara, kwa sababu kuna mwingine alijinyonga, mwingine akatumbukia kwenye maji. Sasa huyu aliyetoka kwenye ghorofa ndo tunajiuliza maswali mengi, kwa nini imekuwaje? Ndo tukapanga kwamba twende kwa wataalamu.
Maana yake hii ni kwamba imekuwa ni kama asili sasa kwenye familia yenu, si ndio?
Katika familia yetu inaonekana kuna mchezo unafanyika.
Ni kwamba wewe unavyohisi labda wewe utakuwa wewe si mjomba, labda wewe unavyohisi labda za chini chini, unafikiri labda ni kuna bibi yenu ambaye amebaki baki, labda anaweza akawa anaicheza hii michezo au
Kuna bibi yetu mmoja na macho mekundu, tunahisi ndio huyo huyo.
Halo, hatari. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona wanakwambia kuna mtu ambaye ana macho mekundu sasa ambaye ni bibi, inavyosadikika, lakini inasadikika sio kweli. Tambua kwamba sio kweli, ila inasadikika yeye ndo anawachezeshea michezo kama hii. Sasa labda marehemu labda aliacha nini na nini kwa wewe mjomba unavyovifahamu, kwa sababu nyuma tumesikia kwamba mjomba aliacha gari tatu, nyumba tatu, pamoja na mapagale mawili ambayo nyumba bado hazijaisha. Wewe kama mjomba, najua huyu inawezekana ulikuwa naye jirani sana, labda je, ni kweli aliacha mali hizi hizi au kuna zingine zingine zipo pembezoni?
Aliacha hizo hizo, alafu ila kuna nyumba mbili zimekamilika na gari ndogo mbili tena. Kwa hiyo kuna gari kama tano hivi.
Kuna gari kama tano.
Ndiyo, ndio.
Maana yake hizo ambazo hawajaonyesha sasa kwa pale kwenye wakati wanamaliza msiba, si ndio?
Ndo hizo hizo.
Ambazo hizi zingine maana yake ndio unazifahamu wewe mjomba, si ndio?
Ndo ninazozifahamu mimi.
Na labda kwenye upande wa akaunti tunasikia kwamba marehemu alikuwa ana akaunti moja ambayo ina pesa ya shilingi milioni kama 70 hivi. Lakini wewe kama mjomba, vipi, unahisi kuna akaunti nyingine au la?
Ipo nyingine ambayo ye ndo nayoijua mimi. Hiyo ina milioni 30.
Ina milioni 30.
Ndiyo, ndio.
Hiyo ambayo unaifahamu wewe, maana yake ilikuwa ni asili kati ya wewe na mjomba wako, si ndio?
Ndiyo, ndio.
Kwa hiyo sasa labda ina maana kwamba kumbe hapa tunapata kitu sasa kwamba mjomba maana yake wewe inaonekana ndio ulikuwa kila kitu kwake, si ndio?
Kila kitu alikuwa ananielekeza kabisa, ananiambia kuna moja mbili tatu, tunaenda sawa.
Labda wewe unaishi wapi? Unaishi huko Sumbawanga au unaishi hapa hapa Dar es Salaam?
Naishi Sumbawanga.
Unaishi Sumbawanga.
Ndiyo, ndio.
Kwa hiyo mjomba
Ndo nilikohamishiwa.
ndio ulikohamishiwa. Sasa mjomba, labda kwa habari sasa, kwa sababu mjomba unafahamu vitu vingi vya marehemu. Sasa hao watoto ambao kuna familia, watu wengine waliibuka wakasema kwamba marehemu alikuwa hana watoto wala mke hatambuliki, na kuna mwanamke ambaye anasema kwamba yeye ni mke wa marehemu, si ndio? Sasa wewe mjomba, labda hao watoto utaweka katika mazingira gani au kuwasaidia sasa ili waweze kulelewa pia?
Hao walioniambia hao wawili, mimi niko tayari kuwasaidia kwa sababu wameacha mali nyingi. Kwa hiyo mimi nitawasaidia, ila sio mama zao.
Lakini ninaposadikika mmeanza kupigania mali sasa mjomba.
Lazima tuende kisheria. Hapa tutaenda kisheria kwa sababu hizi mali za marehemu nazifahamu zote. Kwa hiyo hakuna hata mali itakayopotea.
Hakuna mali ambayo itakao, maana yake wewe ndio kila kitu sasa, si ndio?
Mimi ndio kila kitu saizi.
Ambaye ndio unafahamu kila kitu, mali nini, wewe ndio unajua kila kitu.
Mimi ndio nayeelewa.
Labda sasa hati labda alishawahi kukabidhi labda hati ya hizi nyumba zingine mbili pamoja na kadi labda za hizi gari ndogo mbili ambazo hazikuonyeshwa pale kwenye msiba, labda atakuwa labda mjomba alikuachia kwamba mjomba, bwana, naomba uniwekee hivi vitu kama siri sasa.
Kadi ninazo mimi. Kuna sehemu niliziwekeza. Zikihitajika mimi nitatoa.
Okay. Kwa maana yake mjomba, kumbe unaweza ukawasaidia pia na watu wengine pia. Sasa ili kuondoa sitofahamu labda tofauti, si ndio? Kwa nini mnaonaje nyinyi mkaachana tu na haya masuala ya imani kwamba kwenda kwa mganga au kwenda wapi? Hamuoni kama mtapoteza pesa mjomba?
Tunataka tupate uhakika kwamba haya mambo yanasababishwa na nini.
Kwamba maana yake lengo ni kupata tu uhakika. Na je, vipi mkaenda kwa mtaalamu alafu mtaalamu labda akakwambia huyo bibi ambaye unamuhisia ambaye ndo bibi yenu tena, mkamfahamu kwamba ndo yeye anatengeneza michezo kama hiyo, mtafanya nini?
Tutamkalisha kikao, tumwambie bwana, hiyo tabia sio nzuri. Hatutamzuru, tutamwelekeza Maana tukimzuru hata serikali itaingilia kati.
Hamta. Lakini
Tutamwelekeza, utatumaliza sasa bibi, tuachie.
Kwamba manake ni kwamba na hivi vifo labda vinatokea upande labda wa kikeni tu au kiumeni au kote kote.
Huu mchezo uko pande zote mbili. Naona kuna mchezo unachezeka pande zote mbili. Lakini sana sana ni kiumeni.
Sana sana ni kiumeni.
Ndiyo, ndio.
Sasa uweni labda upande wa kikeni labda ndo wanaweza wakawa wanafanyia michezo kama hii.
Ndio maana tumesema twende kwanza kwa mtaalamu tupate jibu kamili.
Kwa mpaka sasa hivi maana yake mnataka kufunga safari na kwenda kwa mtaalamu ili kujiridhisha.
Ehe, ndo tuna mpango huo.
Na sasa mjomba, utajisikiaje? Labda milioni 3 najua ni nyingi sana. Milioni 3 ni pesa ambazo ni nyingi sana. Vipi sasa mkagundua kwamba mganga kawapiga?
Sasa si hiyo ni kama kamari. Kitakachotokea ndo hicho hicho tutakubaliana nacho.
Da, ese hatari sana. Basi mpenzi mtazamaji, hayo ni mawili matatu ambayo tulikuwa tunapiga story hapa, lakini pia mbele yako tunataka tusikie sauti pia ya mwingine ambayo yuko hapa. Kaka, habari ya uzima?
Salama kabisa.
Pole na msiba ndugu yangu.
Tunashukuru.
Hapa mjomba, ni wote ni wajomba wa marehemu au wewe ni rafiki wa huyu?
Mimi ni rafiki wa huyu bwana.
Ni rafiki wa huyu hapa. Okay. Labda sasa umemshauri nini labda rafiki yako baada ya kutokea yote, amesema kwamba anataka kwenda kwa mtaalamu mpaka sasa hivi. Wewe kama wewe labda binafsi ungeshauri nini?
Mimi binafsi niliona hilo swala kama sio sahihi, lakini wao kama familia ndio wamekubaliana na swala hilo. Kwa hiyo mimi mtu wa nje sina maamuzi yoyote. Wao kama familia wamekaa kupanga kitu kama hicho.
Okay, mpenzi mtazamaji, basi hicho ndicho kinachoendelea kwenye familia hii ambayo ya mtu ambaye alijitupa juu ya ghorofa. Ndugu wamekaa wameamua kwenda kwa mganga. Usisahau kukomenti, kushare na kutani on notification, na kufanya hivyo utakuwa umetisha kinomanoma. Na ulikuwa nami mtangazaji wako Mr. Paul, na kutakia siku njema. Chao.